Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, salawatullahi wasalamuhu, amma ba'd. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, leo tumepata bahati ya kumtembelea ndugu yetu Sheikh Othman Michael. Kwa bahati nzuri mimi niliswali naye msikiti mmoja, akanipa fursa ya kusema chochote, na sasa hivi hapa tuko nyumbani kwake inshallah. Kwa sababu sisi ni watu wa kusema, basi bila kusema huwa tunajisikia uchungu kidogo. Kwa hiyo amenipa fursa ya kusema mawili matatu, lakini amezungumza jambo zito sana, na kesho inshallah anaanza safari yake ya kuelekea Mombasa kidawa na kimatibabu. Yaani atafanya dawa kwa maana ya kuwakumbusha Waislamu na wasiokuwa Waislamu umuhimu wa dini ya Kiislamu, lakini vile vile atafanya matibabu. Yeye ni mtu wa tiba kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ametuhusia sana kutokana na kutafuta maisha, na ametupa falsafa kubwa sana kwamba ukifanya kile ambacho wewe unakimudu basi wewe umefeli. Unatakiwa ufike mahala watu wazungumze kwamba hiko unachokifanya hakifanani na wewe ulivyo. Lakini na mimi nizungumze aya moja tu katika Qur'an ya mafanikio yetu ya kujituma, kufanya kazi. Lakini kuna vitu wakati tunajituma na kuvifanya lazima huko tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yapo mambo matatu ukiyafanya basi Mungu anafanya wepesi katika maisha yako duniani na akhera. Na yapo mambo matatu ambayo ukiyafanya Mungu naye atakufanyia ugumu, licha ya kuwa unafanya vitu vingi sana, lakini ugumu utakuwepo. Kwa maana licha ya kazi ambazo tunazozifanya, lakini lazima turudi kwa Mwenyezi Mungu kufanya kile anachokitaka. Mungu anasema fa amma man a'ta, yule mwenye desturi ya kuwa mcha Mungu. Tukizungumzia ucha Mungu ndiyo mafanikio ya maisha yetu ya duniani, kaburini na siku ya Kiyama. Na Kiswahili fasaha chepesi cha ucha Mungu ni akukute mahala ambapo Mungu anataka akukute, na asikukute mahala ambapo Mungu hataki kukukuta. Ikiwa Mungu amekuamrisha kuswali, basi akukute. Mungu amekukataza kuzini, asikukute. Hii ndiyo tafsiri ya maana ya neno ucha Mungu. Sasa yule mwenye sifa ya kuwa mcha Mungu, ukishakuwa mcha Mungu tu, duniani kuna jambo unapata na akhera kuna jambo unapata. Majambo ya duniani ni pale Mungu aliposema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ambaye mwenye sifa ya kuwa mcha Mungu, Mungu kwanza anamuokoa katika mizengo, anamuokoa katika shida, anamuokoa katika matatizo. Lakini jengine ambalo wengi tunalitamani na kulipenda, wayarzuquhu min haithu la yahtasib, kisha Mungu anampa riziki. Kupewa riziki haina maana kukaa tu astaghfirullah, kule kujituma nako katika kazi unayokwenda kufanya. Lakini unaweza kufanya kazi ndogo sana ukakuta mafanikio ya haraka sana yanapatikana. Mungu anakupa riziki katika hali ambayo mwenyewe hutotarajia. Lakini siku ya Kiyama, inna lilmuttaqina mafaza, wacha Mungu watakuwa wenye kufaulu. Hiyo jambo ambalo utakutana nalo siku ya Kiyama. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun, Mungu yuko pamoja na wale ambao wanamcha na yupo katika pamoja wale ambao wanaofanya matendo. Kwa hiyo mwenye kumcha Mwenyezi Mungu wasadaka bil husna, lakini akakubali kwa kufanya matendo mema, akatoa, akamcha Mwenyezi Mungu, akakubali kwa kufanya matendo mema. Ahadi ya Mwenyezi Mungu anasema fasanu yasiru lilyusra, maisha yake yatakuwa mepesi. Fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bil husna fasanuyasiruhu lilyusra. Ili maisha yako yawe mepesi licha ya kazi ambazo unazozifanya. Sheikh Othman, kuna watu wanafanya kazi lakini bado maisha yanakuwa hayaendi. Sasa shikamana na haya mambo matatu.
Kuwa sana mwenye kutoa sadaka kwa ajili ya Mungu, kuwa mcha Mungu, alafu swadikisha kwa kufanya matendo mema, basi ahadi ya Mwenyezi Mungu atafanya mambo yako yote yatakuwa mepesi yote. Unaweza kuwa una channel yako una rekodi kila siku, lakini subscribe wako wewe kila siku 10 tu, ha? Hawazidi. Basi dumu katika mambo matatu hayo, inshallah kila siku watakuwa wanazidi na Allah atatufanyia wepesi. Tunamwombea shekhe, Mungu amjalie safari yake aende salama, na tumsikilize na tumfuate na tumuitikie. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mpelekee ushe.
Ikhwani, la mwanzo nipata sharafu kubwa sana mtembelea bwana mkubwa. Kisema bwana mkubwa, yako mengi ambayo yanakaribiana na ukubwa ambayo yeye anayo, lakini moja miongoni mwa hayo ni misaada ambayo watu wanaipata kupitia yeye kwa ilmu, lakini pia msaada wa matibabu, nasaha na mengineyo kadhaa. Allah amembariki na Mwenyezi Mungu amzidishie, ambakishe ili tuendelee kuvuna nafahati zake.
Amin.
Na hili ni miongoni mwa mambo ambayo tunafanya kwa ajili ya kudumisha udugu wetu. Tunatembeleana kama Aljumua ya leo. Hii ni ada na ni sifa za watu waliotangulia kwa ajili ya kutengeneza mahusiano mazuri na mambo ili yaweze kwenda. Kwa hiyo nimepata sharafu kubwa kumtembelea Sheikh Uthmani hapa, na wallahi wa billahi nafsi yangu imefurahika kwa kuwa katika barza hii au katika hadhara hii katika wakati huu na siku ya leo. Kwa dakika mbili mimi natamani uchukue ujumbe huu kutoka kwangu kutokana na yale aliyosemwa. Amesema Sheikh Uthmani, amesema Sheikh Shafi, lakini kwa upande wangu ukitazama kalenda yetu inaonyesha sasa hivi tuko mwanzoni mwa masiku ya mwezi wa Shaabani. Tukimaliza Shaabani tunaingia Ramadhani. Ukisikia Ramadhani ni mwezi unaohusu mfungo, na Mungu ameunadi ndani ya Qur'ani pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sasa nini nakusudia kusema kupitia eneo hilo? Almuttaquna ambao Mungu anawaeleza hapa ni wale ambao watachukua fursa ya uhai wao, maisha yao, kuhakikisha wanakuwa na mahusiano mazuri na Mola wao. Ikhwani, katika moja ya jambo tunafeli katika dunia tuliyokuwa nayo, tuna kila kitu lakini hatuna mahusiano mazuri na Mola. Yaani kuna watu wana mali lakini mahusiano mazuri na Mola wao hayapo. Kuna watu wana familia, mahusiano mazuri kwa Mola wao hayapo. Eneo la kusawazisha maisha yako yawe bora, tengeneza mahusiano yako mazuri na Mola wako. Na nafasi ya kutengeneza mahusiano mazuri na Mola ndio huu mwezi wa Ramadhani ambao unatujia katika masiku machache yajayo. Ni masiku ambayo Mungu ametuletea kurekebisha mahusiano yetu yaliyoharibika baina yetu sisi na Mola wetu. Tumeishi kwa miezi 11. Katika hiyo miezi 11 kuna watu wameteleza wakaiba, kuna watu wameteleza wakadhulumu, kuna watu wameteleza wakaongopa, kuna watu wameteleza wakazini, wengine wamelewa, wa ila akhiri. Kila mmoja analo dhambi alilolitenda kwa namna na sura ambayo yeye mwenyewe anaijua. Sasa miezi 11 inamalizika, muda wa mwezi wa Ramadhani ni wewe kurekebisha mahusiano yako na Mola wako. Mwezi fulani ulifanya jambo kadha, mwezi fulani ulifanya jambo kadha. Ramadhani inaingia, hebu nenda na Mola wako, mwambie Mungu, hapa mimi na wewe tulipishana. Tulipopishana ni kwa sababu ya mabaya ambayo niliyoyatenda. Sasa hapo ndio unarekebisha mahusiano yako na Mola wako. Na mtu anayerekebisha mahusiano na Mola wake, basi ajue duniani atakuwa na maisha mazuri na akhera atakuwa na maisha mazuri. Sheikh Shafi ametangulia kueleza hapa, amewataja hao wacha Mungu ambao mahusiano mazuri na Mola wao yako upande wao. Mungu anaeleza ndani ya Qur'ani, wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Mtu ambaye mahusiano mazuri anayo na Mola wake, basi yeye hatopata shida na jambo la aina yoyote. Lakini pia Mwenyezi Mungu umruzuku katika njia ambayo yeye mwenyewe hakufikiria. Na ndivyo ilivyo, watu leo huruzukiwa katika njia zisizofikiriwa. Lakini sikwambii huyo mtu ambaye ana maisha magumu, nenda katika watu ambao leo maisha yetu katika ndoa ni magumu. Shekhe hapa ametaja kuna single mother waliojazana katika mitao. Wallahi wa billahi, Imefika mahala imekuwa fahari mwanamke kulea mtoto peke yake. Yaani imefika mahala wameachwa watu na watoto wao, mpaka imefika mahala wanatengeneza vikundi, wanajiproduce kwamba sisi ni single mother. Wanaona kama ni fahari kulea mtoto peke yako. Hapana, hiyo sio kanuni na ubinadamu ulivyo. Shekhe ameeleza hapa faida gani anapata mtoto aliyelelewa na wazazi wote wawili. Lakini hii inatokana na nini? Sababu nyingine inatokana na mahusiano yetu sio mazuri na Mola. Wewe una familia, una mume, una mke. Muombe Mwenyezi Mungu kupitia Ramadhani, rekebisha mahusiano yako ili Mungu aifanye ndoa yako iwe na afya iliyokuwa bora. Sio ndoa tu, iwe ndoa, lakini ndoa yenye afya bora. Afya bora ni ndoa yenye maelewano, masikilizano, watu wanasema, wanatabasamu, wana furaha. Sio ile ndoa pika ugali tule. Tunazo hizo ndoa, watu wanazo ndoa za pika ugali tule. Yaani mtu yuko kwenye ndoa kwa sababu anapika ugali anakula. Hapana. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kurekebisha mahusiano yetu na Mola wetu. Mahusiano yetu na Mola wetu yakiimarika, basi mambo mengine tutayaona ni mepesi na yatakwenda vizuri sana. Niwahusie Allah Allah, Ramadhani ina siku chache sana, ayyama ma'dudat. Mungu anaizungumza ndani ya Qur'ani, ni masiku yanayohesabika, ambayo yenyewe hesabu yake tukianza tu utakuta mara moja imemalizika. Ikianza Ramadhani, fikiria uradi wa kuushika, fikiria jambo la kulishika, fikiria kipi kitakuwa utamaduni wako ndani ya Ramadhani. Lakini hiko unachokishika kiwe asbabi ya kutengeneza mahusiano yako na Mola wako. Mahusiano yako na Mola wako yaimarike, uwe ni mja ambaye ukisema Mungu anakusikia, lakini ukihuzunika Mungu awe pamoja na wewe kwenye huzuni yako, ukiwa na furaha Mungu awe pamoja na wewe katika furaha yako. Ikhwani, Ramadhani inakuja na ni masiku machache, inshallah tuichukue kwa ajili ya kurekebisha yale tu yaliyotuharibikia, inshallah ili yaweze kwenda sawa katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu amjalie shekhe safari yake aende salama, lakini pia yale anayoyaendea yatimie kwa kadiri ya kiwango cha juu na watu wafaidike na msafara wake, na Mwenyezi Mungu ajalie aendelee kubaki ili tuendelee kuvuna yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.